Unafundishwa, vumilia, kaa ufundishike. Umeanza biashara, kaa kwenye mchakato. Kesho umeenda hujapata mteja kabisa. Niliwahi kuanzisha biashara moja sokoni hapa hapa Tabora. Nikaanza ile biashara ilikuwa kuuza mazao. Nikajipa muda, nikasema nataka nikae mwenyewe kabla sijampa mtu. Nilikaa mwezi mzima. Siku ya kwanza nakumbuka sikuuza chochote. Siku ya pili nikauza shilingi 5,000. Ni biashara tu ilikuwa kubwa ya mtaji wa milioni 8, sio biashara ndogo sana lakini sio kubwa sana, ni ya kati. Siku ya tatu nikauza shilingi 6,000. Nakumbuka vizuri sana kwa sababu niliandika, kwa sababu mimi nafundisha na shauri, lakini pia nafanyia sana kazi hivi vitu ili nione kwa uhalisia. Siku ya tatu ilikuwa nafanya biashara ya maharage, kuuza maharage sokoni. Siku ya tatu nikapata 6,000. Siku iliyofuata ikaanza kubadilika. Siku nyingine sijauza ndani ya wiki hiyo, lakini baadaye nikaanza kupata 20,000, ikaanza kupanda. Unaweza ukaona nilisema nataka nijifunze nione. Zile siku kuna maneno mengi yanapita kichwani kwako kwamba hii biashara kweli itafanikiwa au nimekosea. Kweli shilingi 5,000, 6,000, leo hamna kabisa. Alafu unatumia, utakula, utafanyaje nauli na kadhalika. Alafu ukitazama wale wenzio wanauza, yani wanauza, mtu anakuja anafunga, anachukua gunia 4, anachukua gunia 2, anachukua gunia 1, wewe kilo moja tu hujauza. Unasema kweli au nimekosea ile wazo? Ndicho kitakachotokea kwako unayetaka kuanza. Ndicho ambacho kinaendelea kutokea, wengine mmeanza na mnapata mashaka hata sasa. Nataka nikusaidie. Hujakosea, wazo lako la awali ni la kweli. Ila linataka nini? Uvumilie kwa sababu haitakuwa rahisi. Siku moja ilifika mahali, kuna siku moja nikauza 713,000. Siku iliyofuata kesho yake nikauza 930,000. Mtu ambaye nilianza siuzi, nikauza 6,000, nikauza 5,000, iliendelea na kadhalika. Dondoo ya 4, kila siku ni siku ya kujifunza. Kila unachokiona kwako kiwe shule. Wengi hatupendi sana kujifunza. Wengi tunadharau sana kujifunza, maarifa, elimu. Ukianza biashara kama ni ya mamalishe, jifunze sana nini kinachotakiwa. Inawezekana wewe utawashinda wenzio, utakapojifunza utawashinda wenzio kwa lugha nzuri tu. Hiyo ndio itakuwa silaha yako, wala hakuna uchawi. Inawezekana wewe utakapo, yani maana yake ya huduma kwa mteja, customer care. Inawezekana utashinda wenzio kwa usafi. Inawezekana utashinda wenzio kwa kuamka mapema. Umefungua biashara karibu na stendi, watu wanasema bwana kuna kimgahawa fulani pale, ukitaka kuwahi asubuhi ile unawahi, wewe pita tu pale utakuta washafungua. Saa 11:30 wameshafungua, washapika chai tayari, wameshaandaa kila kitu. Wewe unaamka saa 2, wenzio wanaamka saa 2. Inawezekana wewe utajua, lakini haya yote utapata utakapokuwa mtu wa kujifunza. Mtu wa kujifunza. Hutatafuta njia nyingine. Utapata maarifa yatakusaidia na utakuwa na uwezo mzuri kabisa. Lakini pia dondoo ya 5 naweza kukuambia ni kwamba biashara endelevu ni mfumo. Mfumo tunamaanisha unapoanza biashara lazima iwe na msingi wa kujiendesha. Mfumo namaanisha vitendea kazi, namaanisha ule utendaji wa kila siku. Kwa mfano, wewe ulishaweka utaratibu kwamba wafanyakazi wako mnapofika ofisini lazima mwanze na sala. Wote wewe na wafanyakazi lazima mwanze kwa sala. Huo ni utaratibu umeweka. Kwa hiyo watakapozoea utakuja kujenga mfumo kwamba huwa hatuanzi biashara pasipo kusali. Kwa nini? Tunamtanguliza Mungu katika biashara yetu, tunamkaribisha Mungu katika biashara yetu kwamba yeye ndiye atufanikishe, yeye ndiye awe nuru katika biashara yetu. Wengine nao wanakuwa upande wa giza vivyo hivyo, wao wanaamini hivyo kwamba ukianza na hivi na vile biashara itafanya vizuri. Sasa usiwepo mtu uliye katikati, lazima pia uwe ujenge mfumo wako. Lakini pia kingine, ulishaweka utaratibu kwamba inapofika saa 1 kamili, kama ni mgahawa, chai iwe tayari, vitafuno viwe tayari, na watu wote wamevaa, pengine wamevaa kama ni sare ama ni mavazi kwa ajili ya kuhudumia wateja. Kama mtu yuko katika hali ya kuwa msafi. Kwa hiyo utaona kwa mfano, unafika mnafungua kwa sala, Lakini pia saa 1 kamili vitafuno tayari na chai tayari, pengine ni mgahawa, nimetumia mfano huo mmoja. Kwa hiyo watu wote watakuwa wamezoea. Wewe ukisafiri, wewe uliye mkurugenzi au mwanzilishi, usafiri mwezi ufanyeje, ule utaratibu utaendelea, ndio tunaita mfumo na kadhalika na kadhalika. Sasa mfumo inawezekana katika mifumo pia mingine ya kompyuta ama mifumo ya kiteknolojia ama na kadhalika. Unapotengeneza utaratibu ambao unafuatwa, huo ni mfumo. Zile biashara za wewe ndio unajua kila kitu. Ukifa biashara inakufa kwa sababu umeondoka na vitu vyako. Ni changamoto. Kwa hiyo tengeneza mfumo, ndio utakuwa na biashara endelevu. Ukiondoka unaumwa, umelala nyumbani, biashara inaendelea kwa sababu wanajua kwamba huwa tunachukua fedha namna hii, wateja wakija huwa tunahudumia hivi. Kuna wale wateja wanachukua wanalipa kila baada ya muda fulani, tunawafahamu, tunawafuatiliaje, tunawapaje bidhaa, tunahudumiaje huduma zao. Huo ndio mfumo. Kwa hiyo biashara, jenga mfumo, na mfumo ni vizuri ukaanza huku mapema unapokuwa unaanza katika hatua za chini kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana ufanye kujenga mfumo. Lakini dondoo ya sita naweza kukupa leo ni kwamba sio rahisi kubeba maono au sio rahisi kubeba yale maono ya mtu mwingine. Ninachotaka kumaanisha ni nini? Wewe mwanzilishi wa biashara, wewe unataka kuanzisha biashara, ujue kuanzia leo kwamba sio rahisi wewe kuhamishia maono yako kwa mtu mwingine. Ndio maana biashara zinakufa. Kuna biashara tunasema za remote. Umeweka kijana mjini, uko busy na mambo yako, unamwambia vipi? Chips zimeuzwa. Kumbe chips kauza zote. Alafu kwa sababu hujafika, yeye anaweza akaenda kununua vingine akauza, akaweka hela yake mfukoni, wewe ukakuta ule mzigo wako, ule mzigo mpya ndio kama mzigo wako haujauzika. Yeye akulala aamke saa 3, hawezi kuona shida kufungua duka, hawezi kuona shida kufungua biashara, kwani inamuuma nini? Wewe uliyepata wazo, kwanza umeanza biashara kwa sababu gani? Kila mtu huwa na sababu. Umeanza biashara kwa sababu unataka kuongeza kipato. Pengine una changamoto, umeona kipato ni kidogo. Kwa hiyo una msukumo. Hilo wazo unaliamini, umeshalifanyia utafiti kwamba hili wazo hapa Tabora au Dar es Salaam au Kahama, hii kitu hakipo, nikianzisha nitapata wateja wengi. Na ni kweli. Ulipoanzisha sio rahisi kumhamishia yale mawazo yako kwamba hiki kitu kinawezekana. Yeye anaweza akapuuzia akafunga biashara muda wote, anaweza akajibu wateja anavyotaka. Kwa hiyo maono yako yasimamie wewe kwanza. Yanapopata njia ukajenga mfumo, ndipo wewe unaweza ukaweka watu, au hata kama unatembea na wale watu tangu mwanzo, amishia kidogo kidogo yale maono na kuwafundisha. Taasisi nyingi zinakufa kwa sababu watenda kazi ama wafanyakazi hawajui maono ya hiyo biashara, ndio maana hawawezi kuwa na uchungu. Dondoo ya mwisho ya saba, uvumilivu ni kitu muhimu sana. Vumilia, vumilia, unapoanza ndipo utaweza kufanikiwa.